This is the package.
Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television, and asante sana kwa watu wote ambao wanaendelea kusubscribe for our YouTube channel. Hii ni The Package na mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, and guess what? I got a beautiful girl right here.
Here is your... Yeah, sure.
Girl, what's up?
It's cool.
You look beautiful. Leo umependeza sana.
Thank you.
Hiyo ni nywele yako natural.
You too. Yeah, this is my natural hair.
Wow, nice one. Naona.
Kabisa.
Okay.
Okay. My name is Miss Teddy Patrick, lakini pia unaweza ukaniita Nana, na leo tutakuwa pamoja mimi pamoja na Alois Sazia aka Mapembe Baby, au siku hizi hujiiti Mapembe Baby.
Yeah.
Okay, tutakuwa pamoja mpaka hapo tutakapofika tamati kwenye kipindi chako kizuri kabisa cha The Package. Usiache kuendelea kutufuatilia hata katika Instagram account yetu as Lokoma TV.
Yeah.
And today tupo na handsome mwenyewe, nyani zee, mtu mwenye swaga zake mjini, mtu anayejulikana bila kutumia nguvu, yani anakwenda tu ana trend, afu yeye mwenyewe ajui ana trend kwa sababu gani. And this is Hamo Rapper.
No.
Oyo.
Oh.
Tupe kwanza swaga swaga chache kidogo.
Ama ni aje?
Eh?
How are you?
Good, good, good. I'm fine, I'm fine. It's all about you, nigga. You okay?
I'm very much okay.
Eh?
Niambie lakini mzee. Nasikia siku hizi eti ulienda Marekani sijui nini.
That's the good, man. Yeah, I'm living in Marekani.
Kwa siku hizi Kiingereza kingi.
I'm living in States, so but now I'm living out of Tanzania, so I live in.
Oh.
Eh?
Yeah.
You're living out of Tanzania?
Hebu no, hebu ngoja umesema kwamba
I'm living out of Tanzania. I live in the state, Kingdom of America.
Ah, you're living at in nini what state?
Yeah, state.
Wait, place gani sasa in state?
Who dry?
Eh?
Dry. This is side fulani inside and inside yani within a small city of
Nzangu. Iko ni jimbo gani hilo? Maana mule nasikia kuna Los Angeles, kuna New York, kuna California.
yes, hiyo Malaysia hiyo.
Ah, hiyo hiyo Malisionji.
Yeah.
Ah, Los Angeles.
Yeah, Los Angeles.
Ah, yeye hakai Los Angeles, yeye anakaa Malisionji.
Oh.
Yeah.
Ndo kasema.
Hatari. Jamani tumeingiliwa.
Ah, for real kabisa, I'm telling you for sure, 400% I make sure. So what about you talking about me? So you know me, I'm a brother Lil Wayne, so gonna do it with collab as soon as possible.
Ah.
So okay, Harmorapa sasa hivi ili watu wakufahamu sasa kwamba huyu ni msanii, tunakuweka kwenye kategori gani?
Yeah. Yeah.
Msanii wa maigizo, msanii wa kuchekesha, mwimba mziki, maana unafanya vitu vingi bro.
Yes.
All part of Sana, so but I can do it, yeah. It depends, lakini but I'm so me like me, I'm deep, I'm basically in music, king
Ah.
Yeah, okay.
rapper.
Na sasa hivi umeachia dude lako jipya linaitwa Freestyle.
Yeah, freestyle in English only, without use Swahili language.
Okay, tupe kidogo basi hapo freestyle kidogo, yani kama ki freestyle kama cha dakika 2 hivi.
Without beat and not listen beat.
Ah, si freestyle, yani tupe yani.
Ah, anataka beat.
Unataka beat?
Like vibe, you know, say.
Ah, kwa ukiimba hivi huwezi kupata vibe.
I know it's not feel good, feel bad.
Asipata vibe.
That's so like you rapping without to know you are feel you are bad. So just if you compare us.
Okay, so far ngoma yako ya freestyle imepata mapokezi gani huko?
Leo.
So far I'm good. I'm good. It's God is blessed for everything, but I think one day and it is low. So but today, yesterday, so I gonna go up and ile faster and we can come like yani in publicity like you take it, it's not take easy. So like you take like something is this is a song I'm rapper here in rap in English. So and people see many many entering in on YouTube to see that. Yeah.
Okay, na
Oh.
Yeah.
michongo ya kazi?
Michongo ya kazi.
Yani kazi gani ambazo ndo uko nazo nyuma sasa unajipanga nazo tukiachana na freestyle ambayo iko tayari na wasanii ma collaboration?
After this freestyle is coming soon, I think June, I'm release another session because I'm doing collaboration.
Another new song.
Eh?
You are what?
Ana release new session.
New set.
A new session, bro. So, you know, I'm talking about the Black America. I think if so many people of Tanzania have you understand well about you're talking about me.
Au wewe siku hizi hupendi kabisa kuongea Kiswahili?
No, I'm talking Swahili because so I'm not living in Tanzania, so it depends sometimes Swahili like ini and untouchable.
Ah. Kwa maisha yako mengi, okay, maisha yako mengi sasa hivi umewekeza Marekani.
The state, you know me, I'm Africast. Yeah, so
Umechanganya.
You are what?
yeah, it's not Africast.
Africast.
Yeah, I'm Africast.
So.
Hiyo inachanganywa wapi na wapi sasa hiyo?
Me, I'm African from South Africa and the Kingdom of America. So, but in Tanzania, like you know, is some errors to occur in here.
Kwa hiyo Tanzania tumekanwa.
Kwa
Real kabisa, man.
Eh?
Yeah, real, for real.
Kabisa.
wewe sio Mtanzania lakini
Yeah, sure.
Sawa.
tu ndio umetokea unaishi Tanzania.
Because of so it depends. So, you know, sometimes we are out of Tanzania, it depends on any current fulani hivi, during fulani hivi, century fulani hivi. So it is so many why to happen. So like you must to run in order to save life.
Okay.
Okay.
Sawa. Sasa hapa leo inabidi okay, kwa haya maswali mawili matatu itabidi tuongee Kiswahili.
Hey, my God.
Ehe.
Okay, don't worry. So let's go.
Ehe, tuongee Kiswahili hapo,
Utajaribu.
I'm just try.
utajaribu maanake tumetoka zetu sasa huko amesema Las Vegas, nini? Los Angeles.
Yes.
Ehe, ndo tuko hapa Dar es Salaam Tanzania sasa hapa.
Yeye ana mji wake ameutaja.
Alright, wakati mimi nakumbuka wakati unaanza, by the way ulianzia kwenye mtandao. Ulianza kutrend sana kwenye mtandao kipindi cha nyuma. Na watu wakasema kwamba huyu bwana anasafiria inaitwaje, nyota ya Harmonize.
Nyota. Harmonize.
Eh?
Don't compare me.
Maana ilikuja don't what?
Uh-huh. Be continue.
Ehe, ni continue.
I continue.
Alright. Watu wakawa wanasema bwana huyo anasafiria nyota ya Harmonize, kajiita Harmorapa na kadhalika. Hii kwako uliipokeaje?
Don't talk with anyone. So, but
Jaribu kuongea Kiswahili. Tunajua hujazoea Kiswahili lakini jaribu.
siwezi kumzungumzia pia huyo mtu yani.
Hawezi.
Yes.
Uwezi. Kwa sababu amesema usimzungumzie au?
Yeah. No, mimi tu binafsi.
Uwezi
Don't
Hawezi kabisa.
kumzungumzia.
talk anything.
No, Harmorapa sisi tunahitaji kujua. Mpaka umeongea hivyo afu umeongea emotional sana, siwezi kumzungumzia huyo mtu.
Ha.
Maanake kuna kitu kilikuwa kinaendelea.
Kuna kitu ya alikugea vitisho kwamba usinizungumzie kwenye interview zako or something.
And I'm talk about, I'm not talk anything about nigga. Real kabisa, I'm not talk anything.
Kwa haupo tayari kumzungumzia.
Yeah, for real.
Okay. Kuna kipindi ulikuwa na manager ambaye ni alikufanya ukawa mkubwa sana na alikukumbatia financially na kadhalika.
Yeah.
Alikuwa ni mfanyabiashara wa madini, si ndio?
Alikuwa mfanya biashara madini, mfanya biashara wa hizi spare za magari.
Spare za magari. Mwenge pale.
Yes. Alikuwa afanyii Mwenge, afanyii Kariakoo ndo alikuwa anauza spare za magari, madini ndo Mwanza kubeta.
Mwanza. Ilikuwaje mkaachana naye?
Wachawi tu Bongo.
Oh.
So many wizard.
Yaani waliroga.
Nini ilitokea?
You know, wizard is not you feel you go up, you know. You needed you drop down. So, but yes.
Kwa sababu unajua kwa nini nazungumza hivi? Alikuwa na support kwa fedha nyingi sana. Kuna kipindi akawa na gari, kakodishiwa nyumba kali nzuri Mikocheni na kadhalika. Yaani wachawi like aliamua kustop mwenyewe ama ni wewe mwenyewe labda njia zako?
Mtoko ni Swahili English.
Swahili.
Kiswahili, tumekupa ruhusa ongea Kiswahili. Tunajua unapata tabu.
Tuko Dar es Salaam hapa.
Lakini jitahidi.
Okay.
Jitahidi tu.
Yeah, but it depends. So when I'm talking about that, and my boss,
Kiswahili, Kiswahili msanii.
Kiswahili tafadhali.
the difficult talking Swahili language because you know, so but it depends. So but I'm just try Swahili language.
Jitahidi.
So lakini I'm not in touch one, you know. So but it's difficult, bro, talking Swahili.
Yeah.
I forget that with some time as words, but some words. So you know,
Tunakuomba sisi hapa, jitahidi kuongea Kiswahili, utuelezee kitu gani kilitokea kati ya kwako wewe na manager.
Ilitokea.
I say that about wizard. So many wizard in Tanzania, you know.
Wizard in which way? Yani au wachawi walijitokeza kwa njia gani?
All days in Chawi, I don't need you go up.
Tunajua.
Yes.
Sasa ilikuwaje? Yani hao wachawi, unajua wachawi kuna mchawi inawezekana wakawa wametokea mbali au karibu. Je, kuna ndugu zako wa karibu hapo walikuzunguka wakafanya fitna au marafiki au mtu
Au marafiki.
Unajua mchawi huwezi kumuona sema pia, eh?
kutoka
Au si ndio hivyo?
Huwezi kumuona?
Yaani mchawi huwezi kumuona ile kwa macho as normal.
Kwa sababu wanasemaga kikulacho ki nguoni mwako.
Yeah, kwa hiyo sometimes ndio hivyo, yani unajua mtu anakuaga pia anaweza akaja atoki mbali, unajua it depend. Mtu anaweza akatoka mbali, unajua kama si unapokuwa famous unajua unaangaliwa na watu wengi sana.
Kweli.
Kwa hiyo huwezi kumjua kama ni mtu wa karibu au mtu wa mbali.
Lakini kitu gani kilichosababisha mpaka tukiachana na wachawi, lazima kuna kitu ambacho kimepelekea kwamba yule dada.
No, hamna source nyingine zaidi ya hiyo.
Kwa hiyo ni from nowhere ameamka asubuhi hataki tena kukusimamia.
Unaona tu kama mizigo fulani, kama mizimu fulani, kama miujiza fulani tu, unajua ile without anything, unajua mtu hujagomba.
Miujiza like mlikuwa yani miujiza kivipi yani?
Ni how?
Yani miujiza ulikuwa unaona miujiza. Yani mimi nataka kujua sababu au kitu gani alikutamkia huyo dada kwamba Harmorapa mimi na wewe tushashindwana. Au from nowhere.
Yani it depend your situation to be continue, so but ilivyokaa yani unaona tu kama mbona mauzauza tu, what happen, what's go on, unajua tu like hujagombana nao, hamna kitu, umelala umeamka, unajua zile, afu ghafla tu yani unaona kama kitumbua kimeingia mchanga, afu yani bila kujua source, bila kujua sababu ni nini, unajua which is which, unaona. So kwa hiyo unaona tu kabisa hapa hii sio kawaida, yani normal is not real yani.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sasa gari ilikuwaje? Alikunyang'anya? Na nyumba pia alikuambia akulipii tena kodi ama ilikuwaje?
Sasa unajua ukiwa kwa mtu unajua it depend, yani vitu mmepeana ki mazingira yapi, so after hapo una maana kama hamkupeana mazingira fulani lazima kila kitu kitabaki kwake, kwa sababu si unajua ile ni mali yake.
Okay. Kwa hiyo uliondoka mikono mitupu.
Yes.
Du, I say. Okay, pole sana. Okay, so far tumeona mziki wako unasikilizwa kwenye mtandao sana. Lakini matunda labda let's say kufanya hizi shows imekuwa ni mara chache sana kwako.
Yeah, tuzioni.
Lakini unapata hasija kabisa.
Sio mara chache tu, zimepotea kabisa sasa hivi.
Unafikiri kwa nini?
Okay, I'm talking about that. So me is not talking anything about that because people, you know what about me, talking about what about me talking. So in case of doing shows, doing anything or activities about around it for me, it depends of for you to call people like, oh, I'm here, so we'll pull up here to do show, do something.
So
So
Ama hapa nani
watu hawakupigii simu ni kwamba hawaoni unachokifanya au management. Maana umekuja leo na manager au management yako haiko vizuri au ndo ulivyosema nini wizard au uchawi mwingi.
because I'm not living in Tanzania, so why I'm not dealing in any things about Tanzania. So I can you accept any things, any show. So me as me, I'm dealing.
Uko Marekani unafanya show?
No, as in, so doing it as things can doing. So it's not shows.
Okay, mfano sasa hivi Tanzania umesharudi Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ukitaka kupiga show yako unapiga kwa pesa ngapi?
Don't say any money this year. So but it calls, so it says that so I can do finish. So now go do shows, anything, so can do it.
Uwezi ukasema pesa yako.
Yes.
Okay.
Alright. Unatamani kuongea Kiingereza kizuri? Au kuna mtu alikushauri?
Bro, me, I'm talking in proper language, so it's not any broken. I'm talking proper language and slang. Black America, I'm talking about me. So it's difficult to you understand well. So, but you say that you need you talk real language. No, I mean, I'm talking real language. Yeah.
Na Shilole? Wewe unaionaje English ya Shilole na ya kwako?
I don't care about me to compare with Shilole, bro. Me, I'm talking me as me, it's not Shilole. You know, Shilole, Shilole.
Unajua mimi napenda confidence yake.
Nothing.
Yeah, najiamini sana.
I love that.
Najiamini sana.
I love that.
Ah, real kabisa. Ni me with compare with Shilole language. Nothing, nothing. In Tanzania? No one.
Okay, Harmorapa, wewe umekuwa na sifa za kutoka na mademu wakali wengi sana. Kulikuwa kuna demu anaitwa Hadija pia ulitoka
Hadija Ziota.
I mean, simjui.
imeishia wapi? Maana yule mlituaminishia hadi kuoana. Vitu vilikuwa umjui?
Simjui. Yeah.
Umjui Hadija Ziota?
Yes, simjui mimi sina. Mimi siishi mbele yani na some people of Tanzania sometime.
Okay, so tukikwambia hapa sasa hivi utaje wa wasichana masuperstar watano ambao uliwahi kutoka nao. Tuambie na wa kike.
I don't remember waga. Yani so many things I'm doing, so unajua mimi siwezi na pull up na wazungu.
Ah, lakini walikupeleka mjini in one way.
Nothing, nothing. Peleka mjini. Wapi? Hapa Dar es Salaam au Arusha au wapi? Mjini wapi au Mtwara?
Hapa hapa, yani watu wamekujua, walikuongezea jina, you know?
Ah, no, no, no.
Na nasikia alikuwa na mimba, alimpa mimba mpaka Hadija Ziota huyo.
Me as me. Mimi kama mimi mwenyewe yani so yani unajua yani so kwa sababu mi from nowhere unajua hawezi come before yani here Harmorapa here ndo here I'm here. Nothing. So after Harmorapa so it come.
Kwa hiyo Hamo, ni kweli ulikuwa unapata watoto na hauwataki?
Watoto.
Watoto yani. Mtoto.
I have 9 kids, bro, me.
9 kids.
Yes.
Okay. Na ulizana nani na nani? Mtu maarufu ama ni ambaye hawana majina?
No, because I'm not to publicity on a social network or other media. So because for sometimes we were my life, real life, as not to penetrate on the social network. So sometimes me, I'm leave me out of my life.
Oh.
Yeah.
Okay, kwenye hapa Tanzania lebo gani ilishawahi kujaribu kutaka kukusign wewe kama msanii wao?
Talk about label, I don't see label. Label Tanzania is one. To another label is like two gang gang, unajua zile like vikundi tu, so it's not even.
Kwa hiyo Tanzania hamna lebo.
Tanzania nothing label, but unless one label, I see.
Hebu hapo ongea Kiswahili ili watu wakuelewe zaidi. Yaani Tanzania hamna lebo ila kuna
Kuna gang tu sometime unaziona, unajua ni kama label unaweza kusema ni moja ambayo kidogo
You know, ipi ambayo unaikubali wewe?
eh?
Ipi lebo ipi unaikubali?
So kuikubali, unaweza kuna kuikubali afu kuna ile kufanya vizuri, unaona kabisa.
lebo gani inafanya vizuri?
Inayofanya vizuri.
Unajua hata wewe mwenyewe unaelewa, si Mtanzania sasa mimi eh?
Ziko nyingi. Kuna King Music, Kings Music, kuna Next Level Music. Nyingine ipi tena? Ziko nyingi nyingi.
Ziko nyingi.
Sijasikia hata moja.
Kuna Wasafi, kuna Kings Music, kuna Konde Gang.
Kuna Wasafi. Yes.
Kumbe wewe ushasema gang, hizo ni vikundi vya wasanii unaongelea.
Kwa hiyo lebo iko moja.
Wewe jua tu iko moja, afu vingine vyote vikundi vya wasanii.
Ipi hiyo?
Wewe jua tu iko moja, don't formation.
Lakini vingine vyote vikundi vya wasanii.
Vikundi vya wasanii gang tu.
So ikitokea upewe nafasi ya kuchagua lebo moja ya kwenda, hiyo lebo ambayo unahisi wewe ni lebo, utaenda lebo gani?
Mimi mwenyewe I need to, yani nifungue my label yangu, so don't to sign another one.
Lebo yako. Ndio una mpango
Yeah.
uanze
Sasa hiyo lebo unaifungulia wapi hapa? Hapa? Unafungulia Tanzania ama uko Marekani?
It depend the time of release. Yeah.
It's been nini?
Yani it depend time of release or to open my label.
Oh, okay. Okay.
Yeah.
Lakini future yako umeonaje kwamba utaifungulia hapa ama nje ya nchi?
Because it's not today or this in this year, so it ipo kwenye mipango na kwa sababu kuna vitu ambavyo I can do to fight for me in order to fit, then other things can be follow.
Okay.
Okay.
Kwa Marekani labda umepata connection, maybe collab na watu ambao ni maarufu sisi tunawafahamu. Maana umefanya na 50 Cent.
It's not 50 Cent.
Lil Wayne.
You know my brother Lil Wayne, real kabisa.
Oh.
Umezaliwa naye?
Hey, my brother Lil Wayne is sharing with dad. Yeah.
Una connection na Lil Wayne?
Ni my brother, ni my brother, ni sharing with dad. He call me I'm Africast. Talk about Africast. Africast is sharing difference between of mom and the dad. So, but mom in South Africa, dad in state. So, but Lil Wayne, you are kid of dad. So, but me, my brother, Lil Wayne.
Oh.
Okay, yani Brad kabisa, damu damu.
Yeah, brother kabisa ni real.
Mambo haya.
Seriously, I'm telling you, after this session, you know, right now I'm releasing another session in English only, freestyle in English.
Oh.
So after session, June months, because I'm do in this year, do you remember in this year?
June this year. Okay.
So, but this year, in this year, June, I'm releasing another session with my brother, Lil Wayne collaboration. I'm doing me and you.
So
Me and you?
And me and you, brother Lil Wayne, I'm doing. Yes.
you and him.
Yes.
Okay. So Harmorapa, sasa tukikupa nafasi wewe kuzungumzia game ya Bongo Flava inavyokwenda hapa Tanzania, kitu gani kinakukera sana?
Sasa mimi kitanikera nini yani?
Yaani wewe si msanii, ukiwa kama msanii kuna vitu unaviona kabisa, yani unavikunjia kwamba hivi vitu haviendi straight, unajua eh? Wewe msanii afu wazungu wanakuwaga wana kona kona, wazungu wamenyooka, wewe mzungu siku hizi unajua.
Sasa nataka
Kwa hiyo nyoo.
so ukisema siku hizi unakosea sasa. Sema mimi ni mzungu always because ulikuwa hamjanijua vizuri from one scratch seriously.
Tangu umezaliwa. Okay.
Kasema hii ni Mwafrican.
Mimi Africast yani.
Africast, okay.
Afrika,
So tuambie vitu gani ambavyo
You see makala ni eh?
original yake ni South Africa na mamake anatoka Marekani, I mean anatoka South Africa, alafu mzee anatoka Marekani.
You see makala ni South Africa. Yeah.
So hey, tuambie kitu gani?
Na mzee wangu ndo alomzaa Lil Wayne.
Na ndugu yake Lil Wayne, brother yake wa damu. Kwa hiyo Lil Wayne ni wangapi kwenye familia ile?
Mzee wake.
Yule ni said bon.
Ah, third born. Okay, tuambie sasa kitu gani kwenye mziki wa Bongo Flava kinakuuzi sana, unatamani wasanii wanyooke kama ambavyo uko nchi nyingine unaona zimenyooka?
Mimi sijaona tatizo yani. Yani mimi sijaona tatizo because yani watu si wana do music, watu wana live on your career, so but me I'm not say anything because me is not judge.
Okay.
Okay.
Yeah.
All right. Harmorapa, thank you so much for your time.
Okay.
And God blessing you. Sasa hivi kuna new flavor ambayo umedrop.
Yes.
Inaitwaje? And let's talk about that, your music.
Freestyle. Ah, okay, I'm talking about my music.
Video amefanya nani? Audio imetoka kwa nani?
Okay, yeah, all I can say I can produce this production. So is another any people like is not any out of Tanzania. So but
The producer ni yuko out of this country.
hey, out of country too.
Okay.
I'm gonna do station.
Anaitwa nani huyo producer?
Don't select. You see, don't select.
Don? Don Selector.
Yes.
Okay.
Yo, so but you see, yeah, produce the audio.
Yeah, I produce audio. Okay. And video?
Video would call Necklace. Necklace.
Necklace. Okay, sawa.
It's not yule Nicholas, yule, you know that, eh?
Nicholas. Nicolaus.
Yeah.
Director Nicolaus.
Yeah, Necklace.
Huyu sio Mtanzania kwa hawezi kutamka vizuri.
Hatari sana.
Atamki Nicholas. Nini?
Necklace.
Okay.
Hey, hatari sana.
Yeah, so but I say people and I'm so praise, you praise, praise. So sometime, but be like now some session too gonna do see that. So because it's a big, big song, you gonna my legal, my purpose. So you're gonna go international more. So after that, so I'm raising another session with my brother and so but I say that this year in English only, all
Oh.
Okay.
music I'm doing me. You know, I'm Africa, I'm Africast king rapper in Africa without anyone in this country and Africa in general.
Well, worldwide.
Okay, so mashabiki zako watapata vipi nyimbo yako kwenye mitandao ya kijamii, watakufollow vipi kwa Instagram, TikTok and everywhere?
Yeah. Everywhere, you know, you write it to Harmorapa, you pull up.
Oh.
Yeah, on YouTube, Harmorapa, he handsome boy.
Oh, huh?
Instagram, Harmorapa, he handsome boy. TikTok, Teaser, Twitter, all digital platform you see my new track.
Mm-hmm.
So because I'm so many, many, many things in this year I can pull up on it, publicity. So but be ready near with me on social network.
Okay.
So in order to see you are be first to give new information can you pull up.
Oyo.
So but they think this year and kill anyone and in this rap.
You kill anyone.
Anyone and you cannot to say anything. You know, I'm handsome, I'm here. So because
Nyani zee, siku hizi nyani zee umesahau.
I'm a cheap mzee, big cheap mzee.
Oh.
Yeah, man.
All right.
Okay. Thank you for your time.
Okay. Asanteni sana kwa kutazama kuipitia kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. Na of course leo tulikuwa na Harmorapa. Yeye ni msanii lakini pia ni mwigizaji, lakini pia kama huwezi kugundua na kipaji cha uchekeshaji.
Kuchekesha, amesema all parts of art, si ndio?
Yeah, all part of art.
Pande zote za sanaa wewe upo.
So I can do. Lakini I'm basically in the music because I'm not doing comedy, I'm not doing movie, I'm not doing comedy.
Nowadays.
Yani sijafanya hivyo vitu, yani hizi comedy sijui movie I don't use.
Miaka mingi.
Ila as people say that I'm rapper, you see like this side you fit, you know? Yeah, so I can you fit? So I'm just to do trying in this year, and you must in order to make money, man.
Yeah, sure.
Yeah. So because your part.
Sasa hivi kwenye account inasoma dola ngapi?
More, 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 more. I'm saying, yeah.
Too much money. Like how much?
I don't remember because as business you pull up, so but it depends your time. So because I'm doing another business out of music, so and sometimes we say we see people you do my work too. This account number we pull up this.
Inasoma ngapi sasa Harmorapa?
Don't check.
Dola ngapi? Tuambie tu dola ngapi?
Dola ngapi?
I'm use dollar, you know that. So I'm using dollar, so but I'm not saying better. So you know people sometimes it depend, yani people of yani unajua like
Unaogopa watakukaba?
uza ni kama utanionea wapi? Utanionea wapi? Unaona nyewe kwa shida ni. Utanionea wapi? Dakika 10 nyingi imepanda pipa nimeondoka, sasa unaniona wapi? Kwa hiyo hivyo, kwa mwisho siku and don't say because unajua so many yani people wengine hawana kitu afu unaposema ni inakuwa don't, it's not fair yani.
Kwa hiyo nasoma dola ngapi? Dola 10,000, dola 20,000, dola 100,000. All right.
Yeah.
Nana, tuna sign off, huh?
Okay. Tuna sign out. Si tumefurahi sana kuwa na Harmorapa, handsome boy mwenyewe.
Yeah.
Amewaka kichizi yani leo.
All right.
Harmorapa sema muonekano upo mwanangu.
Mimi ni mnyama always. Hi, basi tu bongo tu.
Mzee, na kofia yako hiyo usisahau.
Yani bongo tu achawi ni wengi hawa mbwa hawa.
Kwa wabongo wengi wanakukunjia.
Bongo anikunjia wanakuwa ma haters yani without you know what una hate for me yani because I'm always sometimes you know kwamba
Wewe unadhani kwa nini wanakukunjia tukimalizia?
wanajua ni yani
Walikuroga kwani ndugu yangu? Ulirogwa mpaka.
Sasa naamini saa God yani.
Okay, mimi nataka kujua kwa nini unahisi wabongo wengi wanakukunjia.
Mbona unaamini uchawi sasa?
Wanajua kwamba huyu jamaa ni dunia nyingine yani. Yani tukisema tumwachie mwachie, yani mimi nitashangaza vitu vingi. I think hapa naongea Kiswahili afu naongea serious. Yani nitashangaza vitu vingi sana.
Na ndio maana wanakunja.
Yeah.
Wanawakupi nafasi.
Ndio maana smart anti nini ile unajua ndio maana sometimes Kiswahili is difficult talking about me, you know, like trees, tree like yani like mti nini sijui wamesali sometimes.
Mti wenye
Matunda mengi
Yeah,
matunda pigwa mawe.
unapigwa mawe.
yeah, so many stone will get beat, man.
Okay.
Hapo bwana mimi sitaki.
Si tumemaliza hivi.
Really, nigga. So but it's hivyo yani.
Nana bwana mtuondoke.
Thank you so much. Thank you so much Harmorapa. Msiache kutufuatilia katika YouTube yetu as Lokoma TV. Usiache kutufuatilia Instagram as Lokoma TV. Sisi tunamaliza hivi. Tulikuwa na Harmorapa, handsome boy himself. Mimi hapa Mr. Patrick, lakini pia unaweza kaniita Nana. Nilikuwa na Royce Zia, Mapembe Baby.
The package.